Halo, habari. Karibu katika simulizi yetu mpya nzuri tena itakayokupa kila aina ya burudani na mafundisho ya kutosha. Basi simulizi yetu inaanza hivi. Ilikuwa saa 6:30 usiku, zilisikika kelele za mama mjamzito akishushwa kutoka kwenye gari, mumewe akimtia moyo na kumpa maneno ya faraja, lakini maneno hayo hayakuweza kumpunguzia uchungu aliokuwa akiusikia. Aliendelea kulalamika akidai, mume wangu nakufa, tumbo linanikata, sijui kama naweza kuiona kesho. Oh jamani, mwenzenu mwenzenu, tumbo langu mie. Mumewe alidondosha machozi na kumuhurumia. Alitamani ule uchungu uhamie kwake. Najua ni jinsi gani mke wangu unaumia. Kama uliweza kuvumilia manyanyaso, kashfa, dharau, kutukanwa na ndugu zangu kisa huzai, pia uliweza kuvumilia wakati tunahangaika kwenda mahospitalini kwa waganga wa kienyeji ili kupata tiba ya tatizo la kutokuzaa kwako. Hatimaye baada ya miaka 20 Mungu amesikia kilio chetu, tunaenda kuitwa baba na mama. Usilie mpenzi, onyesha moyo wa furaha. Hayo yalikuwa maneno ya mume kumtia moyo mkewe. Muda huo walishafika mapokezi pale hospitali. Nesi alimpokea kwa maneno ya kejeli. Mtoto wa kike jikaze bwana, unalialia unafikiri hapa kwa mama yako? Ndio ujue mwanzo wa utamu mwishowe uchungu. Mumewe alimgeukia nesi akimwomba apunguze ukali wa maneno kwa mkewe. We unanifundisha kazi? Unataka nimbembeleze amekuwa mtoto mdogo? Ajikaze, analegea utadhani ni mimba ya kwanza. Ndiyo nesi, katika maisha yetu ya ndoa hatukubahatika kupata mtoto. Hii ni mimba ya kwanza kwa mke wangu. Baada ya maneno ya baba yule, nesi kidogo upole ukamshika na kuuliza, kweli umri wote huu hamna mtoto? Ndiyo hivyo nesi. Makubwa. Haya, nisaidie kumnyanyua tumpeleke kwa daktari. Dr. Mary akiwa ofisini kwake, mlango ulifunguliwa akaingizwa yule mama mjamzito. Chupa ya uzazi ilishapasuka na alianza kutiririsha damu. Dokta aliamuru apelekwe kwenye chumba cha kujifungulia haraka. Alipopelekwa, njia ya kutokea mtoto ikawa ndogo. Mumewe alikuwa nje akifurahia, muda mchache ujao ataitwa baba. Tumehangaika sana hospitalini, kienyeji, mke wangu aweze kuzaa. Da, kweli nimeamini mvumilivu hula mbivu. Alikuwa anajiongelesha peke yake pale nje, ila ghafla akaona kitanda kikitolewa kwa kasi. Akauliza kwa hamaki, nesi, nini tena? Akasema mkeo ameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, hivyo tunampeleka kwenye chumba cha upasuaji. Upasuaji tena? Wala hakujibiwa, naye alichokifanya ni kufuata nyuma tu. Basi Dr. Mary ndiye aliyeongoza upasuaji. Walifanikiwa kukitoa kichanga salama kabisa, lakini ghafla pete aliyovaa Dr. Mary ilitoa mwanga. Hiyo iliashiria kuna ujumbe anatakiwa kuupokea. Basi aliipeleka pete hiyo sikioni, akasikia sauti ikimwambia, tunakihitaji hicho kichanga huku kuzimu. Baada ya hapo sauti ikakata. Alimshona mzazi na kumwamuru nesi ampeleke wodini, wakati yeye akiendelea kushughulika na kile kichanga. Mume wa yule mama alisimama baada ya kuona mlango wa chumba cha upasuaji ukifunguliwa. Alimuona mkewe akiwa bado hajitambui. Nesi alitabasamu akimpa hongera kwa kumpa hongera ya kupata mtoto wa kiume. Baba wa watu alirukaruka kwa furaha akimbusu mkewe mfululizo ambaye alikuwa anapelekwa wodini. Huku nyuma Dr. Mary akatazama kale kachanga ambacho kanatakiwa kupelekwa kuzimu. Basi kalikuwa katoto kazuri kavulana kenye afya njema. Aliinamisha uso wake chini, akachukua vidole vyake viwili na kubana pua ya kale katoto. Maskini kalishindwa kupumua, kakakata roho. Nesi baada ya kumfikisha mgonjwa wodini alimwambia mume wa yule mama kuwa ngoja sasa nikakuletee jembe lako. Basi akimaanisha mtoto wa kiume. Halafu umwangalie mkeo, maana akizinduka hapo atataka akae, si unajua na mshono. Basi nesi alizipiga hatua kuelekea chumba cha upasuaji. Alipofika hakusikia kelele za mtoto kulia, alimuona katulia. Ikabidi amuulize dokta, haka katoto vipi? Mbona nashindwa kukaelewa? Dr. Mary alimjibu huyo mtoto. Dr. Mary yule akamwambia huyo mtoto si riziki. Akashangaa, dokta, mbona nashindwa kukuelewa? Si riziki kivipi? Unashindwa kunielewa nini? Ina maana maiti huijui? Ha, dokta, hapana, Mtoto ametoka akiwa ana afya njema, hana tatizo, eti amekufa. Dr. Mary akamwambia, wewe unamuona mzima huyo? Imekuwaje akafa dokta? Mi sio Mungu, nenda kamwite mzazi wa hii maiti apewe taarifa ya kifo cha mtoto wake. Basi nesi aliyejulikana kwa jina la Tina akiwa mwenye mawazo akishangazwa na kifo cha ghafla cha yule kichanga. Pia anawaza atakavyowaambia wazazi wa yule mtoto walivyokuwa na shauku kubwa ya kupata mtoto baada ya kuhangaika takribani miaka 20. Kule wodini, mzazi alizinduka kutoka usingizini. Cha kwanza aliomba apewe mtoto wake. Mambo ndo hayo sasa. Basi Nesi Tina alitembea kuelekea wodini walipo wazazi wa yule mtoto aliyefariki. Kichwani alikuwa na maswali mengi juu ya kifo kile. Pili ni jinsi ya kufikisha taarifa kwa wahusika waliokuwa na shauku ya kupata mtoto baada ya kuhangaika kwa muda mrefu. Upande wa huku wodini, mama kichanga baada ya kurejewa na fahamu alimgeukia mumewe akimwomba ampe mtoto aliyejifungua. Pole mke wangu kwa misukosuko uliyoipata. Mungu ametujalia mtoto wa kiume. Kwa sauti dhaifu mke wake alitabasamu. Huyo atakuwa baba yangu. Atakuwa baba yangu mimi. Yalikuwa ni majibizano ya utani kati ya wawili wale. Nesi alifika akijitahidi kuficha huzuni yake. Mume akauliza, yuko wapi mtoto? Akasema, samahani, naomba unifuate. Wapi tena? Mkewe akamwambia, nenda bwana kaniletee mwanangu. Akanyanyuka na kumfuata nesi hadi karibu na theater. Walipofika mlangoni walisimama. Nesi akamuuliza, katika maisha ni kitu gani ambacho huwezi kuja kusahau? Akamwambia, kiukweli tulivyohangaika kupata mtoto sitakuja kusahau. Akamuuliza tena, unapendelea nini katika maisha? Mbona maswali yamekuwa mengi, naomba unikabidhi mwanangu nimpeleke kwa mama yake. Oh, unajua wewe ni mwanaume. Ninaamini nyie huwa ni watu jasiri kuliko sisi. Unamaanisha nini nesi? Sina maana mbaya sana, ila katika maisha kuna vitu huwa vinatokea halafu tunashindwa kuamini. Ya, ni kweli nesi. Akasema, okay, naomba uniamini kwa hili nitakalokueleza. Jamaa uso ulimbadilika, wasiwasi ukaanza kumshika. Nesi, kuna nini nashindwa kukuelewa? No, hupaswi kushtuka kwa sababu wewe sio wa kwanza kutokewa. Mtoto wako hatunaye tena, amefariki dunia. Alikaa kimya sekunde kadhaa akasema, usinitanie nesi, mtoto wangu hawezi kufa mapema hivyo. Sio utani na hatuwezi kuleta masiara kwenye maisha ya mtu. Mwanzo nilikwambia wewe ni mwanaume, always men are evil. Haya, siku zote wanaume ni majasiri. Ndiyo maana nimekuleta huku kukuambia, sio pale kwa mkeo. Basi machozi yalimdondoka, furaha aliyokuwa akiitegemea haipo tena. Alishajua sasa amekuwa baba baada ya kuhangaika kwa muda wa miaka mingi. Alifikiria mkewe atamuelewaje. Aliendelea kutiririsha machozi ya uchungu. Nesi alimshika mkono akimwambia, crying doesn't solution, poured water can't be fetched. Ina maana kulia si ufumbuzi wa tatizo, maji yakishamwagika hayazoleki. Naomba twende ukaone mwili wa mwanao, hata mimi inaniuma sana, bado siamini mtoto alikuwa na afya njema. Aliingia akautazama mwili wa mwanaye akawa anamtingisha akimwambia, niite baba, niite baba mwanangu, katika maisha yangu sijabahatika kuitwa. Oh, leo nilijua naitwa baba. Ha, umeondoka kabla ya kuniita. Please my baby, call me father. Ah, kweli fungu la kukosa ni la kukosa tu. Kwa nini mimi Mungu? Nesi Tina machozi ya huruma yakamtoka. Alienda kumtoa pale akimpa maneno ya faraja. Acha kumsumbua, hakusikii huyo. Mungu atakupa mwingine. Basi Dr. Mary aliingia akaanza kumfokea Nesi Tina. We muda wote mmekaa tu huku unamwachia huyu anapiga makelele, utafikiri hajawahi kufiwa. Hebu mtoe hapa, peleka mwili mochwari, halafu uje ofisini upitie ripoti ya kifo cha huyu mtoto. Basi dokta akaongea vile. Nesi akamwambia, dokta, mbona huna huruma jamani? Daktari hatakiwi kuwa na huruma, fanya nilivyokuagiza haraka. Baba wa watu aliingia wodini akiendelea kulia. Nesi anamwomba asilie, ajikaze ili mkewe asielewe kitu kama kile kilichotokea, kwa sababu bado kidonda chake kilikuwa kibichi.
atazidi kumuumiza. Maneno yale hayakusaidia kitu, aliendelea kulia. Mkewe alishtuka baada ya kumwona mumewe kwenye hali ile. Kwa utu uzima aliyokuwa nao alishajua nini kimeendelea. Naye akaanza kulia, akamuuliza mumewe, yuko wapi mtoto wangu? Yuko wapi mtoto wangu? Basi ikawapata shika pale ndani. Alipokuwa akiingia wodini sasa, mke wake akawa hataki tena kuelewa, maana hamna ambaye alikuwa akimjibu kwa wakati ule. Nesi alimsihi aache kulia, haikusaidia kitu. Maskini baba wa watu alishindwa kuongea. Alishika nguzo ya kitanda na kukiegemea akilia kwa kwikwi. Mkewe alimgeukia nesi. Nesi, nini kimetokea kwa mume wangu? Kuna kitu hakiko sawa kwake. Niambie nini kinaendelea? Nesi alimtizama akamwambia, hakuna kitu mpendwa. Aliuma mdomo na kumtizama kwa jicho kali. Mapigo ya moyo wake yalianza kupiga kwa kasi. Naomba unieleze neno tofauti kuhusu usinieleze neno tofauti kuhusu mtoto wangu. Nimehangaika muda mrefu kutafuta mtoto miaka na miaka. Naomba mniletee mwanangu nimnyonyeshe. Mmewe akiendelea kububujikwa na machozi, alimgeukia akamwambia, mke wangu, sisi ni fungu la kukosa. Unamaanisha nini mme wangu? Mbona nashindwa kuelewa? Nilikuagiza umfuate mtoto, ajabu unarudi mikono mitupu huku ukilia. Alimjibu jibu moja tu kuwa mtoto wetu ameaga dunia. Kwa mshtuko na hali ya mshangao aliuliza kama vile hakusikia kitu, unasema? Jibu lilikuwa ni lile lile. Alipigiza kichwa kwenye mto na kuichomoa dripu iliyokuwa mkononi mwake kwa ghafla. Akajitupa chini sakafuni pale pale, naye akatulia, hakuweza kutikisika tena. Basi nesi yule baba sasa akaanza kupiga kelele, nesi, msaidie mke wangu please, mbona unamtazama tu? Nesi aliondoka kuelekea chumba cha daktari. Baba yule alimuinua mkewe huku akimtingisha na kumwita jina lake. Hakupata jibu lolote zaidi ya kuona damu zikitiririka kutoka pale alipofanyiwa upasuaji wa kumtoa mtoto wao ambaye sasa ni marehemu, kabla ya hata kunyonya ziwa la mama yake. Dr. Mary alifika na kuamuru anyanyuliwe awekwe kitandani. Alimpima mapigo ya moyo, alitikisa kichwa na kusema, mbona ameshafariki huyu? Kaka wa watu alizidi kuchanganyikiwa na kumwambia dokta, hapana, mke wangu hawezi kufa ghafla hivi. Huyo atakuwa amelala tu, ngoja nimwamshe umpe dawa. Dr. Mary alikunja uso wake kidogo akamuuliza kwa ukali, wewe una elimu kunizidi mimi? Halafu we kaka msumbufu sana, hujawahi kufiwa au? Akaongea na kufyoka, akamsonya na kuondoka pale. Ikumbukwe Dr. Mary ndiye aliyemuua mtoto wa huyo kaka katika siku ambayo ilikuwa ngumu kwa huyu baba, na sidhani kama ataweza kuisahau. Basi ni siku hii, uchungu aliokuwa akiusikia ni kama amechomwa mkuki moyoni. Aliongea maneno mengi sana na kumchukia yule dokta ambaye amesababisha vifo vya watu wake wawili muhimu. Dr. Mary akiwa ofisini kwake aliingia mgonjwa kama utaratibu ulivyo kwa watu wanaokwenda hospitali kupata huduma. Akamwambia, ehe, nakusikiliza mzee, una shida gani? Dokta, sijisikii vizuri. Nimeamka naona kichwa kinanigonga kweli. Ndio nimeamua nipitie hapa nipate matibabu kidogo nielekee kazini. Okay, hiyo hali imekuanza lini? Ni leo dokta, baada ya kuamka. Sawa, ngoja nikuandikie dawa ukatumie. Wakati Dr. Mary akijiandaa kumwandikia dawa, pete yake kidoleni ilitoa mwanga tena, na ni yeye tu ndo anayeweza kuuona ule mwanga. Ule mwanga ni ishara ya kuwa kuna jambo anataka kuambiwa kutoka kuzimu. Aliinuka kwenye kiti chake akimwomba radhi. Samahani mzee, na kwenda mbali kidogo. Aliishia kwenye na hakwenda mbali. Akasema nakuja sasa hivi, nipe dakika 5. Basi hakwenda mbali, aliishia pale pale kwenye korido. Akaisogeza ile pete sikioni, akaisikiliza sekunde kadhaa tu, ndipo akarudi tena ndani akiwa mchangamfu kweli. Jamani, vipi, nimekuchelewesha? Akasema hapana mama, si unajua na nyie kazi zenu hamtulii sehemu moja. Dr. Mary akamjibu, kweli kabisa mzee wangu, halafu nilisahau kukuuliza jina ili niandike kwenye hili daftari lako la matibabu. Sijui unaitwa nani?
Akasema, mimi jina langu ni Sixbert Henry. Mzee, unajua nyie mnapenda sana kunywa mavidonge ndio maana huwa hamponi haraka. Mzee Sixbert akamjibu, hivyo ndio vinavyopatikana kwa urahisi na bei nafuu. Basi Dr. Mary alijichekesha na kusema, kuna dawa nataka nikupatie. Hiyo dawa ukiitumia hutakuja kuumwa tena kichwa maisha yako yote. Mzee wa watu akauliza, dawa gani hiyo? Akamjibu, ipo ila si ya vidonge, ni ya sindano. Ehe, mama, na umri huu wote huu unichome sindano? Akasema, ndiyo mzee, umekuja hospitali, si umekuja upate tiba? Ndio hiyo. Basi fata ushauri wa daktari, sawa? Mzee wa watu ile hali ya kuchoma sindano ilimshangaza kidogo, ila kwa kuwa yupo kwa daktari hakuna jinsi. Yeye amekuja anaumwa kichwa tena na sindano. Laiti angejua asingekubali kuchomwa. Alijitayarisha vizuri. Dr. Mary alichukua kichupa kidogo cha dawa na bomba la sindano, akaivuta dawa kwenye sindano kisha akamchoma kwenye paja. Baada ya kumaliza akamuuliza, unajisikiaje mzee? Akasema, kawaida tu. Ulikuwa unaogopa bure tu mzee wangu. Sasa tatizo la kichwa hutalisikia tena. Ghafla mzee yule akaanza kulalamika kwa mwili wake unakosa nguvu. Akasema, jikaze tu baba, hiyo dawa ina nguvu sana. Mwisho nguvu zilimuishia kabisa, akadondoka chini. Kwa haraka Dr. Mary alifungua mlango na kuita, nesi, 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 leta kitanda, kuna mgonjwa kazidiwa, mpeleke wodini. Nesi alipofika alishangaa, ha, dokta, mbona huyu mzee alinipita akiwa mzima, tena tumesalimiana naye, imekuwaje azidiwe hivi? Dr. Mary alimjibu kwa ukali akimwambia, sijakuita uje uniulize maswali ya kipumbavu. Angekuwa haumi angepanga foleni ya kuniona. Hebu fanya haraka umpeleke wodini. Basi hali ikawa ndio hiyo. Basi na dokta na nesi yule Tina akawa ndo ameamuliwa na akawa amepigwa jicho kali kweli kweli alilokutana nalo kwa Dr. Mary. Ilibidi anywe. Akasikiliza sauti ile kali aliyoamriwa mbebe mgonjwa haraka ampeleke wodini kwa matibabu zaidi. Unashangaa nini sasa? Hebu sukuma kitanda umtoe, kuna watu wengi wanasubiri huduma huko nje. Mzee Sixbert akiwa katika hali ya kutokujielewa baada ya kuchomwa sindano asiyoielewa, alipelekwa wodini ambako haikuchukua sekunde aliaga dunia, huku nesi Tina akishuhudia kabisa yule baba akiwa anakufa. Kwa haraka alitoka mbio kurudi kwa Dr. Mary akitetwa kwa mshtuko. Aliulizwa, we vipi? Ah, dokta, yule mgonjwa Dr. Mary alibetua midomo yake. Ah, nini sasa? Asa mbona unababaika babaika? Nesi Tina akamwambia, nilipomfikisha tu wodini amekata roho. Ha? Sasa hilo ndio likutoe mbio, kwani kuna watu wangapi wanakata roho? Kukata roho ni jambo la ajabu. Sio hivyo dokta, tatizo kifo chake kimenishtua. Yaani nimesalimiana naye pale akiwa na tabasamu tele, muda huu amekuwa marehemu. Da, amekufa kirahisi kweli. Dr. Mary alimtupia swali la dhiaka akasema, ah, kumbe kuna kifo kirahisi na kifo kigumu eh? Hebu nieleze hao wanaokufa kigumu, wanaokufa kifo kigumu inakuwaje eti? Hebu acha utoto wewe, nenda kampekue pekue, uchukue simu yake ile uwajulishe ndugu zake, wamfanyie taratibu za kuchukua mwili. Da, mke wa mzee Sixbert alikuwa amekaa zake, aliiona simu yake ikiita. Alipoichukua aliona namba ya mumewe, akajisemea, huyu naye sijui anataka kuniambia nini. Basi ukiona hivyo kapewa panado anywe, anaogopa kunywa, ngoja nimsikilize. Maana alikuwa anajua kwa mume wake anatoka nyumbani anapitia hospitali alafu ataenda ofisini. Sasa anaona anampigia simu ndio kujisemesha hivyo. Halo baba Caroline, upande wa pili alisikika sauti ngeni ya kike ikimwambia, samahani, hapa ni hospitali, tunakuomba ufike, hali ya mume wako imebadilika. Simu ikakatwa. Basi mama Caroline alihisi kuchanganyikiwa hadi Caro alitambua kwamba mama yake hayuko sawa. Alimuuliza, mama, kuna nini? Mbona kama umechanganyikiwa? Akasema, mwanangu, nimepigiwa simu kutoka hospitali, eti baba yako amezidiwa. Amezidiwa? Ndio hivyo, nimpigie simu baba yako mdogo twende naye, we kaa hapo nyumbani. Basi walifika pale hospitali, mtu na shemeji yake hadi mapokezi. Baada ya kujitambulisha, waliambiwa wasubiri. Mdogo wake na mzee Sixbert alimuuliza shemeji yake mama Caro, kwani shemeji, Kaka alikuwa anaumwa na nini? Alikuwa anaumwa sana au? Wala mi aliniambia tu kuwa hajisikii vizuri, hivyo kabla ya kwenda kazini atapitia hospitali. Mbele yao alisimama nesi akawaambia, samahanini, nyinyi ndio ndugu zake na Sixbert? Wote kwa pamoja wakajibu, ndio sisi. Okay, we kaka, naomba unifuate kwanza. Anti subiri hapo hapo. Basi mke wa mzee Sixbert Machale akaanza kumcheza. Mdogo wake na mzee Sixbert alijulikana kwa jina la Josephat. Aliingia kwenye chumba cha daktari kilichotumiwa na Dr. Mary. Alikaribishwa. Karibu Josephat. Alishtuka kusikia jina lake likitajwa na dokta ambaye hamfahamu wala hajawahi kumuona. He, usishtuke Josephat. Vipi, umekuja kufuatilia hali ya kaka yako? Ndiyo dokta. Sawa. Kaka yako alifika hapa asubuhi akilalamika kichwa kinamuuma. Wakati nikitaka kumfanyia vipimo alizidiwa. Nikaamuru apelekwe wodini kwa msaada zaidi. Alitulia kidogo Dr. Mary, kisha akaendelea. Unajua sisi madaktari kazi yetu ni kutibia na si kuponya. Mponyaji ni Mungu tu. Yeye ndiye huamua hatima ya maisha yetu. Tumejitahidi kumtibia kaka yako ila Mungu hajapenda kumponya. Hivyo hatunaye tena duniani. Josephat alitingisha kichwa kuashiria kwamba hakukubaliana kwa kile alichoelezwa na Dr. Mary. Aliitwa na Nesi Tina sasa na kuambiwa ampeleke Josephat mochwari akashuhudie mwili wa ndugu yake. Basi mzee Sixbert alizinduka kule mochwari na kujikuta amesimama pembeni ulipokuwa umelala mwili wake. Alishindwa kutambua nini kimemtokea. Akiangalia huku na kule, anaona maiti zimetapakaa ukiwepo na mwili wake. Hakuweza kunyanyua mguu wala kutikisa kidole, zaidi ya kuchezesha macho na kuzungusha kichwa, akijiuliza, mbona huyu aliyelala hapa ni mimi, imekuwaje? Kidogo mlango ulifunguliwa, akamwona mdogo wake Josephat akiingia na nesi. Pia aliweza kumkumbuka yule nesi waliposalimiana naye wakati ndo anakwenda kumwona Dr. Mary. Basi baada ya kufika pale, Jose aliukagua mwili wa kaka yake uliokuwa umelazwa chini. Machozi yalimdondoka kwa kumpoteza kaka yake ambaye ndiye alikuwa nguzo kwenye familia yao. Sasa mzee Sixbert akaelewa nini kinaendelea. Alitaka kumgusa mdogo wake kumwambia kuwa yeye ni mzima wala hajafa. Alishindwa kufanya hivyo. Yeye aliwaona ila wao hawakumuona. Alibaki akimtazama tu mdogo wake jinsi alivyokuwa akiutingisha mwili unaofanana kabisa na yeye. Alitamani kusema akashindwa. Mwisho alishuhudia mdogo wake na nesi wale wakiwa wanaondoka. Josephat ilibidi ajikaze kiume hadi pale alipomwacha shemeji yake. Kufika tu Mama Karo alisimama na kumtupia maswali mfululizo. Shemeji, mbona umechelewa? Hebu niambie, hali ya mume wangu ikoje? Ndo kwanza mambo yanaanza jamani. Basi Josephat ameulizwa maswali yote yale, lakini alizubaa kama sekunde kadhaa, kisha alimjibu, hali ya kaka sio mbaya sana wala sio nzuri sana. Mama Karo akazidi kuchanganyikiwa, akasema, shemeji, mbona unanichanganya? Maana mume wangu aliondoka nyumbani akiwa si mgonjwa wa kuweza kuzidiwa hivyo. Hebu nipeleke nikamuone kwa macho yangu. Haiwezekani mtu aondoke nyumbani mzima halafu niambiwe kazidiwa. Akimshika mkono shemeji yake kumvuta wodi zilipokuwa nani wodi za wanaume ili akamuone mumewe. Basi Josephat akamzuia na kumuuliza, unataka kwenda wapi? Nataka nikamuone mwenyewe. Hapana shemeji, hatuwezi kumuona kwa sasa, yuko chini ya uangalizi wa madaktari na wamesema twende nyumbani turudi baadaye. Kwa shingo upande alikubali akiwa na mawazo mengi kichwani. Wakiwa kwenye gari, Josephat alikuwa bize sana na simu, kumbe aliwajulisha ndugu kwa meseji msiba walioupata. Basi walipofika nyumbani, Mama Karo alishangaa kuona watu wamekusanyika pale pale. Akili yake ilimtuma kitu fulani, lakini hakutaka kuamini kitu hicho kabisa. Akahisi labda mwanaye Caroline aliyemwacha nyumbani atakuwa amepatwa na tatizo. Ghafla mwili wake ulipatwa mshtuko baada ya kumwona Karo akikurupuka kutoka mikononi mwa watu waliokuwa wamemshikilia na kuanza kumkimbilia mama yake huku akilia na kusema, mama, mi ndo sina tena baba, nani atanisomesha mimi? Oh baba, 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 mama yuko wapi baba? Umemwacha wapi baba? Ah. Mama Karo mwili wake uliingiwa na ganzi akapoteza fahamu.
Watu walikuja kumbeba kumuingiza ndani akiwa hajitambui. Karo sasa akaanza kumlilia mama yake akidhani naye amefariki. Hakika ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwenye familia. Kikao cha familia kilikaa, wengi walihoji kifo cha ndugu yao kilitokana na nini. Basi Joseph hakuwa na jibu sahihi, alitoa maelezo aliyopewa na Dr. Mary. Kila mtu hakuyaafiki maelezo hayo. Mmoja wao akasema, mi nafikiri twendeni hospitali, huko tutapata majibu kamili. Basi msafara ulianza kuelekea hospitali. Walipofika na kuhoji kifo cha ndugu yao, walipewa ripoti iliyoonyesha kwamba alizidiwa muda mfupi alipofika kwa daktari. Hawakuridhika na majibu yale, wakaomba waonane na mganga mkuu. Walipofika ofisini kwake hawakumkuta. Dr. Mary akawaita kwenye ofisi yake na kuwaambia, mimi ndiye niliyepokea ndugu yenu. Alifika kwangu na kunielezea kwamba kichwa kinamuuma sana. Wakati najiandaa kumchukua vipimo akazidiwa. Ikabidi nimpeleke wodini kwa matibabu zaidi. Nako bahati haikuwa kwetu, ndipo akaaga dunia. Mmoja wao akamuuliza, "Dokta, ina maana ulishindwa kabisa kuokoa maisha ya ndugu yetu?" Dr. Mary akajibu, unajua daktari kazi yake ni kutibu na si kuzuia kifo. Ah, samahanini sana kwa kilichowatokea. Akaulizwa tena, sasa dokta, hamjabaini ni kitu gani kilichomsababishia kifo? Alimjibu kwamba kama ripoti inavyoonyesha, tulimpiga picha na tukabaini alikuwa na hitilafu kwenye ubongo iliyosababisha damu igande na kufanya ubongo ushindwe kufanya kazi. Kiasi waliridhika na majibu yale, hivyo wakaomba kwenda kuangalia mwili wa ndugu yao. Bado mzee Sixbert aliyesadikika kuwa ni marehemu alikuwa pembeni ya mwili wake uliokuwa umelazwa chini, uliofanana kabisa na yeye. Wakati bado akiendelea kujishangaa, aliwaona ndugu zake wakiingia mle mochwari aliwepo na Josephat. Walipofika wakawabize kuukagua ule mwili, machozi yakiwadondoka. Mzee Sixbert alitaka kuongea akashindwa kutoa sauti. Alishindwa kunyanyua mguu wala kutikisa kiungo chake chochote cha mwili. Yeye aliwaona nao hawakumuona. Alitamani kuwasemesha, alijiuliza, mbona hawanioni au ina maana hawanioni hapa? Basi alibaki akiwatizama wakihangaika na ule mwili unaofanana kila kitu na yeye. Maskini, machozi yalimtoka, hakujua hatima yake. Mara ule mwili akauona ukigeuka na kuwa mgomba. Lakini wakina Josephat na mwenzake bado waliendelea kuona ni mwili wa ndugu yao. Walifanya taratibu zote kuuchukua ule mwili ulionekana katika macho ya kawaida, ila upande mwingine haukuwa mwili bali ni mti wa mgomba. Basi mganga mkuu aliitisha kikao cha dharura kutokana na vifo vya kutatanisha vilivyotokea kwenye hospitali yao. Cha kwanza ni yule mtoto mchanga, pili yule mzee ambaye hamuoni. Akasema hamuoni kama inatia doa hospitali. Kwanza Dr. Mary yuko wapi? Atueleze kwa kuwa ndiye aliyekuwa daktari wa zamu. Kumbe muda huo Dr. Mary hamu ya kula nyama za watu ilimshika swa. Alijizuia akashindwa, akaamua aelekee mochwari. Mganga mkuu alimwagiza nesi Tina akamwite Mary. Tina alikwenda kwenye ofisi ya Dr. Mary akamkosa. Alipowaulizia wenzake wakamwambia tumemuona akielekea mochwari. Kwa haraka sana na yeye alielekea huko. Alipofika aliufungua mlango, alichokiona hakuamini na alishindwa kabisa kuzuia mshangao wake. Akajikuta akisema ha. Sasa ile ha hapo basi alimuona Dr. Mary akishika kipande cha nyama ya maiti akiitumbukiza mdomoni. Sauti ile ya mshangao ikamfikia sawa sawa Mary na kufanya kisu alichokishika kuanguka chini. Pale pale alitoa mwanga machoni mwake uliokwenda moja kwa moja kwenye mwili wa Nesi Tina aliyehisi kuungua. Hapo akili zikamrudia, ndipo akaamua atoke mbio asije akafa. Mbio zile zilimfikisha mpaka kwenye kikao kilichomtuma akamwite Dr. Mary. Alifika anahema, kijasho chembamba kikimtoka, akiwa katika hali ya woga. Mganga mkuu alimuuliza, "We vipi? Tumekutuma umwite Mary, Mbona umekuja peke yako sasa? Tina akataka kuongea kitu lakini akashindwa. Sauti haikutoka kabisa, ububu ukamshika. We, si tunakuuliza, mbona unashindwa kutujibu? Alitaka kuwaambia kile alichokiona mochwari kuhusu Dr. Mary lakini alishindwa, akabaki kutoa macho tu. Mwisho alianguka akapoteza fahamu. Watu pale wakataharuki, kikao kikavurugika. Sasa wakaanza kumhudumia Tina ambaye damu zilimtoka puani, masikioni. Hali ile ilizidi kuwashangaza jamani. Wakasema, jamani, huyo si sasa hivi tu tulimtuma, amepatwa na nini tena? Pale pale macho ya Nesi Tina yalibadilika, alianza kukoroma. Kila mtu alishaamini kabisa kuwa zimebaki sekunde chache angeaga dunia. Upande wa Dr. Mary, pete yake ilitoa mwanga kuashiria kuna ujumbe anatakiwa kuupokea. Alipousikiliza alitoka mbio hadi kule kwenye kikao na kukuta watu wakitahamalaki. Mganga mkuu baada ya kumwona Mary alimuuliza, "We, huyu mwenzako amepatwa na nini?" Akajibu, "Mimi sifahamu chochote dokta. Kwani nini kimempata?" Mganga mkuu akamwambia, "Tulimtuma aje akuite wewe. Ajabu aliporejea ndo kapatwa na hali hii." Mary aliinama akamgusa na ile pete, basi na mtu yeyote kuona, kisha akamwita jina lake, Tina, Tina, Tina. Nesi Tina akapiga chafya na kuzinduka. Basi damu zilikoma kutoka, ila bado alikuwa katika hali ya kulewalewa. Alipelekwa wodini akadumbukizwa drip. Basi upande wa pili, marehemu Sixbert, familia yake kama wao walivyoamini kwa ndugu yao amefariki, waliuchukua mwili na kuurudisha nyumbani tayari kwa mazishi. Maskini hawakujua kama ndugu yao ni mzima wala hajafa, na walichokibeba ni mgomba wala si mwili wa ndugu yao. Walifika nyumbani, vilio vilisikika kila sehemu. Caroline alilia sana, kwani baba yake ndio alikuwa kila kitu kwake, ikizingatiwa ndio kwanza amejiunga na chuo kikuu mwaka wa kwanza. Upande wa huku hospitali, Dr. Mary baada ya kumwekea drip Tina, alitoka pale akarudi tena mochwari. Alipomkuta mzee Sixbert, alimshika mkono wala mara wakawa nyumbani kwa kina Sixbert. Muda huo shughuli ya kuaga mwili ilikuwa ikiendelea. Uchungu ulimshika baada ya kumwona mwanaye wa pekee Caroline akilia akiita baba, baba yangu, umeniacha wakati bado nakutegemea. Nani atanisomesha baba? Mungu mrudishe baba yangu amalize majukumu yake ya kunisomesha. Mama Caro naye alimkumbatia mwanaye akisema, tumeumbuka mwanangu, tumeumbuka. Nani atakusomesha mwanangu? Mzee Sixbert machozi akamdondoka. Alitamani awaambie kuwa mbona yeye hajafa na kwenye sanduku kuna mgomba. Ndio hivyo, alishakuwa kwenye ulimwengu mwingine, asingeweza kufanya kile alichokusudia. Basi taratibu zilipokamilika, wakaenda kuupumzisha mwili kwenye makazi ya milele. Dr. Mary akiwa bado kamshikilia mzee Sixbert pale makaburini, alisubiri watu watawanyike wote, wabaki wao wawili tu. Basi wakabaki wao, akamwambia, sahau kuhusu maisha ya duniani. Watu wote wanajua wewe umeshakufa na wamekuzika. Unatakiwa ujue kuna dunia na kuzimu. Sasa wewe maisha yako yatakuwa kuzimu. Kule kuna maisha mazuri kushinda hata ya huku duniani. Basi alimshika mkono wakatokea nyumbani kwa Dr. Mary. Lilikuwa jumba moja kubwa la kifahari. Ni jumba ambalo wangeweza kuishi watu 30 na wasionane. Ajabu, aliishi Dr. Mary peke yake. Hakupenda kuishi na watu kwa kuhofu siri zake huenda zikajulikana. Alifungua moja ya chumba akamfungia mzee Sixbert. Basi alirudi hospitali akakuta mgonjwa mmoja anatolewa wodini akiwa mahututi, moyo ukampiga paa. Alijua labda ni Tina huyo. Alipomsogelea karibu akagundua kwamba sio Tina. Akawauliza, huyu mgonjwa vipi? Akajibiwa, dokta, mgonjwa huyu hali yake ni mbaya sana, imeonekana hataweza kutibiwa hapa, hivyo apewe rufaa. Mama wa makamo akaanza kumlilia Mary akimuomba kama vile labda anaweza kuokoa maisha ya mwanae, basi afanye hivyo. Na kuomba dokta, Huko anakopelekwa mwanangu, mi sina uwezo wa kumhudumia. Sitaweza kumudu gharama za matibabu, nisaidie dokta. Alimtazama mgonjwa akaamuru arudishwe wodini, huku yeye akielekea chumba cha madawa. Alirudi wodini akiwa ameshika sindano. Pete ya Dr. Mary ilikuwa na miujiza sana, iliweza kumponyesha mtu aliyekuwa mahututi. Sindano aliyomchoma ni kama gelesha tu. Alipomgusa na ile pete, hali yake ikaanza kubadilika kutoka kwenye kuzidiwa kuwa kwenye hali ya kawaida. Aliweza kufungua macho na kumwita mama yake. Oh mwanangu, umeamka, shukuriwe Mungu. Dr. Mary aliingia pale wodini. Yule mama alimfuata kumshukuru, akamjibu, huna haja ya kushukuru kwa kuwa ni jukumu letu kuokoa maisha ya binadamu wenzetu. Upande wa Nesi Tina akiwa chumbani kwake akitafakari kilichomtokea, na bado hadi muda huo alikuwa hajaanza kuongea, alishtukia mlango wake ukigongwa. Aliponyanyuka kwenda kufungua akakutana ana kwa ana na Dr. Mary. Alianza kutetemeka akijua ndio mwisho wa uhai wake umefika sasa. Dr. Mary akamwambia, unaogopa nini? Wewe si unajifanya kimbelembele kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Umeshajua siri yangu. Sasa chagua moja, kushirikiana na mimi katika mambo yangu, uje kuwa na nguvu ya ajabu, wala usitishwe na mtu yeyote, au leo iwe ndio mwisho wa maisha yako hapa hapa duniani. Akampa mtihani huo. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Dr. Mary mtumishi wa kuzimu. Basi ili tuweze kujua nini kilijiri. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi ninakukumbusha usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante, kwa heri.